Ye, mjomba, mjomba ye.
La hasha, sipo nyumbani kwa sasa. Nikirejea jioni nitakwambia. Asa.
Mbona unamdanganya mwenzio?
Mpenzi, soma. Ya kwangu ni pilipili usiyoila, yasikuwashe.
Ukiendelea na hii tabia yako ya kuniita mpenzi, hutaoa.
Mpenzi ni mtu yetu napenda.
Hofu yangu ni nisije nikachukua nafasi ya mke katika maisha yako.
Adela, Adela.
Usiposhika ulimi wako hata kunyara fimbo, hujafundwa mwariwe, unaropoka ropoka, hachagui vijana hawasazi wazee.
Adela, huo mkufu ulitoa wapi? Maana sijawahi kuona mkufu wenye msalaba.
Tena wa dhahabu.
Sio wangu, ni wa mjomba, ingawa hapendi kuuvaa.
Mkufu wenye msalaba?
Kwani ni maajabu kuona mkufu wenye msalaba?
Ebo, kwani hujui? Msalaba huambatana na masuala ya roho na imani za kidini.
Unamaanisha nini Awena?
Kwa ufupi, anamaanisha kuwa mjomba ni mchawi.
Aisha, sina maana hiyo Aisha.
Nawaza tu.
Hata hivyo, Adela, sijamuona leo mjomba, kwani amesafiri?
Hapana, mjomba ameenda kutafuta amani ya moyo wake, maana leo tumetibuana.
Kisa na mkasa.
Mjomba hataki kusikia kuhusu swala la ndoa. Nikijaribu kumwambia anakula ndimu.
Mjomba bado hajapata mwanamke mzuri, mpe muda.
Wanawake ni wengi mbele yake, ila anashindwa kufanya maamuzi kama mwanaume.
Huenda na upofu wa moyo,
Kumaanisha?
hataki anachohitaji.
Mimi nahisi tumsaidie.
Kivipi?
Njooni hapa.
Hujafundwa mwariwe, unaropoka ropoka, hachagui vijana hawasazi wazee, kina mama mapini bakora lina wakuta. Mjomba, mjomba ye, mjomba, mjomba ye, mjomba, mjomba ye, huku kwetu majanga.
Mkufu sio mzuri, kautupe mbali. Mjomba ni mchawi. Fuata maneno ya rafiki yako Aisha. Rudi mitaani ulikotoka, la sivyo utakufa. Fanya haraka Adela, kabla mjomba hajarudi. Amka Adela, ondoka.
Usiposhika ulimi wako atakunyara fimbo. Hujafundwa mwariwe, unaropoka.